Selemani Mwalimu ana kiwango kikubwa, ni mchezaji mwenye quality. Leo kidogo amedrop uwanja, unamwona kabisa amedrop kidogo uwezo wake.
Oh, naingia sana mwanangu.
Ana kiwango kizuri, ana kiwango bora. Kuna kitu cha msingi cha kuambia wengine waandishi, kitu labda mkijue. Kwenye ligi msilete, msije mkaleta sababu ambazo hazieleweki. Yaani ubovu wenu nyinyi, msije mkasema ligi ngumu. Ligi sio ngumu. Yaani ubovu wao wao, msije mkasema ligi ngumu. Hii ndio ligi bila GSM. Nisikilize, kipindi tunasema hatutaki GSM kudhamini vilabu vingi, mlituona sisi hatuna akili. Leo hii nadhani mnaona msimu uliopita mpaka mwisho wa ligi Yanga alidondosha alama 8 tu. Narudia kwa hesabu ya kimpira, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Leo hii mpaka naongea na nyinyi, hata raundi ya pili bado Yanga ashadondosha alama 10. Umeelewa? Narudia, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Msimu huu hata raundi ya pili bado na Yanga ashadondosha alama 10. Tafsiri yake ni nini? Yale makelele ambayo tunapiga sisi haiwezi kudhamini ligi nzima mdhamini mmoja. Matokeo yake ndio haya. Leo hii no, hamna ubora. Hii ndio ligi bila GSM. Wewe. Selemani Mwalimu ana kiwango kikubwa, ni mchezaji mwenye quality. Leo kidogo amedrop uwanja, unamwona kabisa amedrop kidogo uwezo wake.
Oh, naingia sana mwanangu.
Ana kiwango kizuri, ana kiwango bora. Kuna kitu cha msingi cha kuambia wengine waandishi, kitu labda mkijue. Kwenye ligi msilete, msije mkaleta sababu ambazo hazieleweki. Yaani ubovu wenu nyinyi, msije mkasema ligi ngumu. Ligi sio ngumu. Yaani ubovu wao wao, msije mkasema ligi ngumu. Hii ndio ligi bila GSM. Nisikilize, kipindi tunasema hatutaki GSM kudhamini vilabu vingi, mlituona sisi hatuna akili. Leo hii nadhani mnaona msimu uliopita mpaka mwisho wa ligi Yanga alidondosha alama 8 tu. Narudia kwa hesabu ya kimpira, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Leo hii mpaka naongea na nyinyi, hata raundi ya pili bado Yanga ashadondosha alama 10. Umeelewa? Narudia, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Msimu huu hata raundi ya pili bado na Yanga ashadondosha alama 10. Tafsiri yake ni nini? Yale makelele ambayo tunapiga sisi haiwezi kudhamini ligi nzima mdhamini mmoja. Matokeo yake ndio haya. Leo hii no, hamna ubora. Hii ndio ligi bila GSM. Wewe. Selemani Mwalimu ana kiwango kikubwa, ni mchezaji mwenye quality. Leo kidogo amedrop uwanja, unamwona kabisa amedrop kidogo uwezo wake.
Oh, naingia sana mwanangu.
Ana kiwango kizuri, ana kiwango bora. Kuna kitu cha msingi cha kuambia wengine waandishi, kitu labda mkijue. Kwenye ligi msilete, msije mkaleta sababu ambazo hazieleweki. Yaani ubovu wenu nyinyi, msije mkasema ligi ngumu. Ligi sio ngumu. Yaani ubovu wao wao, msije mkasema ligi ngumu. Hii ndio ligi bila GSM. Nisikilize, kipindi tunasema hatutaki GSM kudhamini vilabu vingi, mlituona sisi hatuna akili. Leo hii nadhani mnaona msimu uliopita mpaka mwisho wa ligi Yanga alidondosha alama 8 tu. Narudia kwa hesabu ya kimpira, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Leo hii mpaka naongea na nyinyi, hata raundi ya pili bado Yanga ashadondosha alama 10. Umeelewa? Narudia, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Msimu huu hata raundi ya pili bado na Yanga ashadondosha alama 10. Tafsiri yake ni nini? Yale makelele ambayo tunapiga sisi haiwezi kudhamini ligi nzima mdhamini mmoja. Matokeo yake ndio haya. Leo hii no, hamna ubora. Hii ndio ligi bila GSM. Wewe. Selemani Mwalimu ana kiwango kikubwa, ni mchezaji mwenye quality. Leo kidogo amedrop uwanja, unamwona kabisa amedrop kidogo uwezo wake.
Oh, naingia sana mwanangu.
Ana kiwango kizuri, ana kiwango bora. Kuna kitu cha msingi cha kuambia wengine waandishi, kitu labda mkijue. Kwenye ligi msilete, msije mkaleta sababu Leo kidogo amedrop uwanja, unamwona kabisa amedrop kidogo uwezo wake.
Oh, naingia sana mwanangu.
Kiwango kizuri, ana kiwango bora. Kuna kitu cha msingi cha kuambia wengine waandishi, kitu labda mkijue. Kwenye ligi msilete, msije mkaleta sababu ambazo hazieleweki. Yaani ubovu wenu nyinyi, msije mkasema ligi ngumu. Ligi sio ngumu. Yaani ubovu wao wao, wasije wakasema ligi ngumu. Hii ndio ligi bila GSM. Nisikilize, kipindi tunasema hatutaki GSM kudhamini vilabu vingi, mlituona sisi hatuna akili. Leo hii nadhani mnaona msimu uliopita mpaka mwisho wa ligi Yanga alidondosha alama 8 tu. Narudia, kwa hesabu ya kimpira, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Leo hii mpaka naongea na nyinyi, hata raundi ya pili bado Yanga ashadondosha alama 10. Umeelewa? Narudia, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Msimu huu hata raundi ya pili bado na Yanga ashadondosha alama 10. Tafsiri yake ni nini? Yale makelele ambayo tunapiga sisi haiwezi kudhamini ligi nzima mdhamini mmoja. Matokeo yake ndio haya. Leo hii no, hamna ubora. Hii ndio ligi bila GSM. Wewe. Selemani Mwalimu ana kiwango kikubwa, ni mchezaji mwenye quality. Leo kidogo amedrop uwanja, unamwona kabisa amedrop kidogo uwezo wake.
Oh, naingia sana mwanangu.
Kiwango kizuri, ana kiwango bora. Kuna kitu cha msingi cha kuambia wengine waandishi, kitu labda mkijue. Kwenye ligi msilete, msije mkaleta sababu ambazo hazieleweki. Yaani ubovu wenu nyinyi, msije mkasema ligi ngumu. Ligi sio ngumu. Yaani ubovu wao wao, wasije wakasema ligi ngumu. Hii ndio ligi bila GSM. Nisikilize, kipindi tunasema hatutaki GSM kudhamini vilabu vingi, mlituona sisi hatuna akili. Leo hii nadhani mnaona msimu uliopita mpaka mwisho wa ligi Yanga alidondosha alama 8 tu. Narudia, kwa hesabu ya kimpira, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Leo hii mpaka naongea na nyinyi, hata raundi ya pili bado Yanga ashadondosha alama 10. Umeelewa? Narudia, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Msimu huu hata raundi ya pili bado na Yanga ashadondosha alama 10. Tafsiri yake ni nini? Yale makelele ambayo tunapiga sisi haiwezi kudhamini ligi nzima mdhamini mmoja. Matokeo yake ndio haya. Leo hii no, hamna ubora. Hii ndio ligi bila GSM. Wewe. Selemani Mwalimu ana kiwango kikubwa, ni mchezaji mwenye quality. Leo kidogo amedrop uwanja, unamwona kabisa amedrop kidogo uwezo wake.
Oh, naingia sana mwanangu.
Kiwango kizuri, ana kiwango bora. Kuna kitu cha msingi cha kuambia wengine waandishi, kitu labda mkijue. Kwenye ligi msilete, msije mkaleta sababu ambazo hazieleweki. Yaani ubovu wenu nyinyi, msije mkasema ligi ngumu. Ligi sio ngumu. Yaani ubovu wao wao, wasije wakasema ligi ngumu. Hii ndio ligi bila GSM. Nisikilize, kipindi tunasema hatutaki GSM kudhamini vilabu vingi, mlituona sisi hatuna akili.